Hili tunahamia katika jengo jipya, na kama hilo mnalitambua, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake ashiriki katika ujenzi wa jengo hili. Najua nimeshasema kwamba tulikotoka inaonekana kwamba makamanda wengi wameshashiriki katika kujenga hili jengo, na makamanda wenyewe ni nyinyi wenyewe waumini mmeshiriki. Mimi ni Mkatoliki kama nilivyosema. Lazima mjiulize swali, Mkatoliki huyu atoke Mshindo pale alipolelewa aje kuungana na sisi Mlandege wa Lutheri, hata kama ana damu ya Kilutheri ameacha kweli? Kwani pale unafikiri hatuhitaji kuhamasishana kuchangia ili tuendelee kufanya maendeleo? Pale pia kuna miradi tungeweza kuhamasishana, lakini leo nimesema nikubali kushirikiana na wenzangu Mlandege ili tuweze kufanya jambo. Uguswe na hili jambo kwamba huyu ni Mkatoliki kaja kushirikiana na sisi Walutheri. Wewe Mlutheri jisikie kwamba Mkatoliki huyu kaja kushirikiana na wewe. Sisi sote ni Wakristo kweli, tunajenga nyumba moja kama alivyofundisha mchungaji. Asili yetu ni moja. Haya matabaka ni majina tu, lakini sisi ni wamoja. Na kilicholeta hapa kikubwa ni kuja kushiriki katika utukufu, kujenga hii hekalu la Mungu. Kwa hiyo ninaomba tushirikiane katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaungana na mimi kwamba tunaenda sasa, kama tunaenda kushinda hii vita? Mchungaji kiongozi Mnyawami, naomba utoe utaratibu basi kwamba tunaanzeje hapa, wakusikie kwamba tunaenda.
Mwamini, naomba uje. Asante sana. Naomba nimkaribishe mwenyekiti atupe utaratibu namna tunaanza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa jambo hili la janga la korona linatubana sana juu ya muda, tungeomba labda tutumie utaratibu ufuatao. Kwanza kabisa, wengine wote tutamsapoti huyu mgeni wetu kwa kuja kuweka sadaka zetu kwenye chombo hiki hapa, lakini ningeomba tu ainue watu walau 20 ili waweze kumsapoti kwa nguvu yake ile aliyokuja nayo, ili tuone hawa watu 20 watamsapoti kuweza kujenga hizo ngazi. Tunatamani sana hizo ngazi hapo nje tuziite kwa jina lake, maana ndiye atakaye ametusababishia kuweza kufanikiwa kujenga ngazi kwenye hilo jengo letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutampa nafasi ya watu 20 tu ili aweze kuwainua hao atakaowapenda yeye, ili waweze kumsapoti kufanya jambo hilo. Na pia kama kamati tungetamani sana, kama unatuahidi basi isivuke Jenga Day ijayo, kwa maana iwe ni ahadi ya mwezi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumepata mwongozo mzuri. Tumepata mwongozo mzuri. Sasa nimeambiwa niinue watu 20. Mimi nimeambiwa niinue watu 20. Lakini baba akatufundisha kwamba kuna mchungaji na mlishaji. Wanasiasa ni walishaji zaidi. Huwa hatuchungi sisi. Sisi tukishakujengea barabara utajua mwenyewe upite ama usipite, shauri yako. Tunakusubiri kwenye uchaguzi mkuu kwa ajili ya kura zako. Sasa hapa mimi nadhani wale ambao wanawiwa kuungana na mimi katika kuchangia, naomba waje wenyewe mbele. Waje wenyewe mbele. Litakuwa ni jambo jema. Mimi ni vizuri akawa anayeongoza mapambano awe amebeba silaha vile vile. Sasa hebu niangalie silaha zangu kama ziko sawa sawa. Ziko sawa sawa? Ziko sawa sawa au haziko sawa sawa?
Mgeni wetu, sore, kwa sababu mnakwenda kutoa kwenye madhabahu ya Mungu,
Naam.
Kwa sababu sio mchango wa harusi wala beki party, tunataka kugusa madhabahu ya Mungu. Tunatamani kuona ya kwamba tukisema kitu kwa Mungu ili Mungu akutane na haja za wana wa Mungu. Amen. Kwa dakika 3 ninaomba tusimame ili tuseme kitu kwa Mungu aliye hai. Unapotoa, Mungu awe anasema, anajua kwamba mtoto wake anataka nini. Inua mkono wako kwa Jehova, sema: E Mungu mtakatifu, wewe uliye baba yangu ni Mungu mkuu, ninakutukuza, ninakushangilia kwa ajili ya siku ya leo. Niko kwenye madhabahu hii, naomba unikumbuke. Nimeshika sadaka yangu kama alama katikati ya madhabahu yako, na wewe Mungu mkuu umesema tukujaribu, tuone ya kwamba kama utatufungulia milango ya kimbingu. Ninakusihi Jehova, sadaka hii ikutane na familia yangu, ikutane na maisha yangu, ikutane na uchumi wangu, inipandishe viwango kutoka hapa nilipo niingie viwango vingine katika jina la Yesu. Baba, unisikie, unisikie Baba, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu Jehova Nisi, mwamba wa uzima, watoto wako tumeshika sadaka mikononi mwetu kama alama. Roho Mtakatifu, ukutane na baba yule na mama yule, ukutane na msichana yule na mvulana yule, ukutane na watu wa rika zote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Sadaka hizi zikanene mema katikati ya madhabahu. Wanaohitaji kujenga, Yesu akajenge. Wanaohitaji mitaji, Yesu kawapatie. Wanaohitaji kupandishwa vyeo, Yesu kawapatie katika jina la Yesu. Wenye uhitaji wa elimu, Yesu fanya jambo jipya na angusha kila ukiritimba wa ibilisi. Hauna nafasi, enyi malango ya kuzimu, hamuna nafasi kabisa katika jina la Yesu. Utusaidie Bwana katikati ya sadaka hii ikatibu korona. Ewe Yesu mwana wa Mungu, Tanzania yetu uisikie Baba, uisikie Jehova, katika jina la Yesu. Tukianza na mkoa wetu wa Iringa, wa Tanzania nzima, Afrika nzima, mabara yote saba, katika jina la Yesu tunatamani kukujengea Mungu madhabahu kwa kadiri kazi hii itakapokuwa ikisonga mbele. Tunatamani mambo yetu sisi watoto wako yawe yakikua kwa viwango vingine, yalionekana ni magumu, hayawezekaniki, Bwana ukayafanye. Wanaotaka kuoa wakapata wake wazuri, wanaotaka kuolewa wakapata wanaume wazuri, wazee uzee wao ukarejeshwa kama tai, na usharika wetu ukachanue kimwili na kiroho katika jina la Yesu Kristo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Mpigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Toa kwa moyo wa kunjufu, utamwona Jehova akifanya kitu. Mjaribuni muone, kwa maana yeye anaweza. Karibu mgeni wetu.
Asante sana, asante sana. Nadhani sasa ule wakati umefika, ule wakati umefika. Yule anayeguswa kuniunga mkono, maana sitaki kusema hapa nimeshika shilingi ngapi. Uniunge mkono kwanza, njoo hapa mbele, niunge mkono ili tuje kwa pamoja, tuje tuhesabie hizi zilizopo kwangu, alafu tutahesabia na za kwako, alafu tutaziweka pale kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoniunga mkono naomba waje hapa mbele. Wale wanaoniunga mkono naomba chochote ulicho nacho kikuinue kwenye kiti. Inuka kwenye kiti, mpendwa wa Bwana, inuka kwenye kiti. Hata mliopo nje, kule nje wananisikia nadhani. Hata mliopo nje, karibuni ndani kwenye madhabahu ya Bwana. Tushirikiane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba wale ambao wanaweza kumuunga mkono mgeni wetu kwa kiwango cha shilingi 50,000 kama tulivyoeleza toka awali, kauli mbiu.